BTV Habari.
Mimi wakati nimeuza pamba nikapata kilo 2671, nilijisikia furaha sana moyoni mwangu kwamba nafanya kazi ambayo ni ya faida. Wakati nimetangazwa kwamba nimekuwa mkulima bora kitaifa kanda ya magharibi kwa zao la pamba, nitaenda Nane Nane nikutane na rais, nilianza kushituka. Hiki ni kitu cha kwanza kabisa ambacho maishani mwangu sikutegemea kwamba nitakuja kukutana na mtu kama huyo. Rais ni mtu wa kusikia tu, lakini kama hujafika kwake ni shida. Lakini nilijikaza nikaenda moja kwa moja mpaka Dodoma. Kwa kweli tarehe 8 niliitwa Mkama Nyaonge Bugalika, mshindi mkulima bora kanda ya magharibi, njoo kwa rais akutunuku chochote atakachokuwa nacho. Nilienda nikiwa kama mimi nimepagawa, sikuelewa kwamba leo nafanya nini hapa. Kwa kweli nilipofika pale nikawa na ujasiri. Kwa kuwa na ujasiri nikafika tukasalimiana naye, akaniuliza, wewe mkulima wa zao la pamba? Ndio. Umepata kilo hizo? Ndio. Kwa alio na kutunuku zawadi ya trekta, akanipa ufunguo wa trekta. Akanishauri, trekta ili uliangalie sana, uwe na usimamizi mzuri, itakusaidia maishani mwako. Nikawa nimejisikia vizuri sana kwamba kumbe serikali hii inajali kila mtu, si msomi wala si masikini wala si nani. Mimi mkulima kama mimi nimezawadiwa trekta ambayo maishani mwangu sikuelewa kwamba naweza nikaipata. Ilikuwa ni jambo la kushukuru na kuomba Mungu kwamba ni baraka njema. Nimelipokea kwa mikono miwili.
Wataalamu wa kilimo wa BBT pamoja na bodi ya pamba pengine wana mchango upi kwako katika swala hili la kuongeza tija?
Mimi kama mimi wasingelikuwa wataalamu nisingelifika huku nilikofika, nisingelifika. Maana wataalamu wa DDP pamoja DDT na pamoja na bodi ya pamba, hususan watu wa bodi ya pamba wamenishughulikia ipasavyo. Wanakuuliza unahitaji nini, unawaambia hivi, unawaambia. Hususan mtu wa bodi ya pamba huyu Kabea ni kijana mmoja makini sana, sielewi kwamba alikuwaga wamemweka wapi. Sio alikuwaga wamemficha, atasababisha zao la pamba kwenye mkoa huu, kwenye wilaya hii liwe na umakini sana. Na naomba hata serikali imtumie sana kusaidia watu. Ni mtu mmoja msikivu na achoki. Anakokwenda ukimwambia anakuja. Sasa ni jambo la kujivunia kumpata mtu kama huyo kwenye wilaya hii.
Swala la pembejeo.
Pembejeo linakuja kwa wakati kabisa. Pembejeo ndizo amesimamia vizuri sana. Sasa hivi ameshaanza kugawa mbolea, mbegu. Amegawa mbegu za pamba. Na ameandaa, ameleta matrekta ambayo yatasaidia wakulima kwa bei nafuu. Na trekta moja wapo linakuja kijiji hiki. Mpaka leo nadhani litafika. Nilikuwa nao ofisini jana, wamemkabidhi dereva kwamba nenda ufikie kwa mzee Mkama, trekta ile maeneo ya huko, ili watu wapate mazao ya kulima kwa bei nafuu. Mwaka juzi wakatuletea kilimo ambacho ni tofauti kwa upandaji. Wakawa wanatuelekeza mfumo mpya wa upandaji wa pamba. Sentimita mbili, futi mbili, yani sentimita 60 kwa sentimita 30, mche hadi mche sentimita 30, mstari hadi mstari sentimita 60. Kwa hiyo nimefanya kazi hiyo, nikawa naelewa kwamba kwenye ekari moja nitapata miche, kuna mashimo 22. Kwa maana hiyo nitapata miche 48, 44,000. Kwenye miche 44,000 ukizidisha kwenye miche miwili miwili kila shimo ni miche 88,000. Sasa kwa utaalamu huo nimejiwekea kwamba mche mmoja ama mche mmoja uwe na matunda mangapi. Awali ulikuwaga mwingine na matunda 40, 20, 30. Lakini sasa hivi kwenye mfumo huu ambao ni upandaji huu, pamba hazitambai hivi zaidi, zinaenda juu. Zikienda juu zina uwezo wa kujiwekea matunda yenyewe. Pamba ina uwezo wa kujiwekea wenyewe matunda. Kwa maana hiyo kwenye miche 88,000 nikachukua wastani nimpata hata kwenye vitumba 30, yani vitumba hivyo 88,000 miche hiyo nikizidisha mara vitumba 30 Naweza vikivuka, naweza nikapata kilo ambazo zitanisaidia. Nilijitahidi sana kusoma swala hili na mtu wa bodi ya pamba. Ina maana kwamba kwenye mche kama ukipata vitumba 30 itakuwa na kilo 2600, na maana kitumba kimoja kina gramu 3. Sasa gramu hizo 3 ukizidisha mara vitumba utakuta kwamba una kilo ngapi? Maana kilo moja ina gramu 1000. Sasa kwa maana kama hiyo ni mahesabu ya usomi. Kama huwezi kuelewa hayo mambo, formula hiyo ya pamba, unaweza ukatwanga mambo yako ukasema kwamba mimi ni mkulima, kumbe wewe si mkulima, wewe ni mtu tu wa kuelewa kwamba ninalima. Lakini kichwa chako kikuwa na mahesabu na uwe na daftari kama mfanyabiashara, litakuinua kwenye shida ya kuelewa kwamba nalima nini.
Kilo 2670 ambazo umepata, pengine mwakani tarajie nini kwako?
Mimi mwakani kwangu wanaomba unatanguliza Mungu kwanza, kwamba hali ya hewa ikiwa nzuri, alafu niwe na maafisa ugani, nijitahidi angalau hata kila mche upate matunda 50. 50 nitakuwa na kilo za kufikia 3000 kwa ekari moja. Yaani maana kama hujui gramu za zao ndio unalimalima. Lakini mimi ambaye naelewa kwamba tunda moja lina gramu 3 na kilo moja ina gramu 1000, kwa mahesabu hayo utakuwa umepata sana. Hata bei waseme imekuwaje, lakini bei sio mbaya kwa kama umezalisha sana. Ila naomba tena kwamba muambie viongozi wa ngazi za juu waangalie hao watu hao wakulima afisa ugani, huyu bwana shamba wa wilaya huyu Mashimba pamoja na Kabea huyu mtu wa bodi ya pamba. Na waomba tena na ninyi muende msisitize kwamba jamani, muangalie watu wakulima wanadai kwamba watu wamesababisha zao la pamba kwenye wilaya ya Bunda litakuwa juu. Wawaangalie kwa jicho la usuda, wasiwaache ache tu. Na mimi wanikumbuke pikipiki